Jina anaitwa Ali Hamad Omar, ni mfugaji wa nyuki pamoja na mkulima mazao mengine. Nashukuru nimenufaika na mikopo hii ya serikali kupitia ZEA ambao nimeweza kupata elimu zaidi kuhusiana na ufugaji wa nyuki, lakini pia nimeweza kupata na vitendea kazi pamoja na vifaa ambavyo vimeweza kuniwezesha mimi katika huu ufugaji wa nyuki. Awali nimeweza kupata, kwanza nimeweza kupata mafunzo ya ufugaji wa nyuki mwanzo hadi mwisho, kuanzia processing mpaka masuala ya uvunaji. Lakini ya pili nikaweza kupata vifaa ambavyo hivyo sasa ndio vimenisaidia mimi kwa sasa hivi nimeweza kuweka katika shamba langu na nimeweza kuanzisha kuzalisha asali. Kwa hiyo hii kwa upande wangu mimi imeninufaisha vikubwa zaidi, kwa sababu nimeweza kupata fursa ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu mimi kuweza kununua, kwa sababu wastani mzinga mmoja ulikuwa unauzwa 150,000, lakini nilikuwa sina uwezo huo kununua mizinga mingi, lakini serikali imeweza kunipa mizinga 15 pamoja na vifaa. Maanake wastani zaidi ya mkopo wa milioni 2.5 nimeweza kupata kupitia ZEA. Kwa hiyo hiyo ni kwangu mimi napenda kushukuru sana serikali kwa sababu imetuona sisi vijana, kwa sababu vijana wengi sisi tunakuwa baada tu ya kumaliza masomo yetu tunakuwa hatuna uwezo na wala hatukopesheki kiufupi kwenye masuala ya kibenki. Kwa hiyo wao wameliona hili na wao sasa wakachukua juhudi kama serikali kuweza kutukopesha sisi. Na mkopo huo ni mkopo wa zaidi, naweza kusema ni zaidi ya bure, kwa sababu kwanza vile vifaa wametupunguzia bei kutokana na ule uhalisia wa bei yenye halisi. Kwa hiyo wao wametuuzia kwa bei ya chini, lakini urejeshaji wake mpaka utakapoweza kuvuna ile asali ndio unarejesha kwa kiwango kidogo, na tunaweza kutumia viwanda vyao katika masuala ya kufanya processing na vitu vingine, hali ya kuwa ni free zaidi. Kwa hiyo hii kwa upande wetu sisi tunashukuru serikali kwa sababu imetusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapo tulikuwa tunakutana na changamoto hizo.